Tena. Ni dhahiri kuwa kadri miaka inavyosonga ndivyo uzee unaingia.
Lakini kwa wakongwe wengi ukweli huo ni wa kuogofya, kwani jamii huwatelekeza, sababu moja ikiwa hawezi tena kufanya kazi ngumu ila kutoa ushauri.
Wanakosa mahitaji ya kimsingi na kuhangaika katika siku zao za uzeeni.
Hali hii imewachochea watawa watatu katika kaunti ya Pokot Magharibi kujitwika jukumu la kuwaauni wakongwe zaidi ya 48 mzigo huu.
Na Collins Shitiabai ana mengi zaidi.
Eneo la Chepnyal, kaunti ya Pokot Magharibi, ni kijiji chenye sifa sufufu, sio tu kwa milima inayovutia bali pia hewa safi na mazingira maridhawa. Licha ya sifa hizi kochokocho, baadhi ya wakongwe hapa hawana la kutabasamu. Wengi wametelekezwa, wengine wakiishi maisha ya upweke na uchochole. Lakini hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Madhila haya yamewaguza watawa watatu katika eneo hili. Sister Maureen Mutua huongoza watawa hao kutembea vijijini kuwatafuta wazee ambao hawawezi kukimu mahitaji ya kimsingi. Wengi wamelazimika kuishi katika maisha haya magumu kutokana na hisia zao kuwa huenda hawana msaada wowote katika kizazi cha sasa, japo wanafahamu fika walijitwika jukumu la kukilea kizazi cha leo.
Mtu akisha kuwa mzee, watu wanamuona kama hajiwezi tena na hawezi saidia familia, kwa hivyo anaachiliwa tu akae hivyo peke yake.
Hata hivyo, juhudi zao zinakabiliwa na changamoto si haba.
The basic needs ndio huwa zinatusumbua zaidi.
Katika eneo la Sok wameanzisha mpango wa kuwapa matibabu bila malipo, chakula bora na makazi. Ilikuwaje wakajitwika mzigo wa kuwasaidia wakongwe?
Wako neglected, alafu tena wakutane na wenzao, wajuane, wa socialize, alafu wakuja wapate food hivyo, they like it na wanapenda kabisa.
Kulingana na wakongwe hawa, hawapokei pesa ambazo hutolewa na serikali kila mwezi, kwani eneo hili liko mbali na mji wa Kapenguria ambako wanapaswa kuenda kuchukua hela zao. Ni mwendo wa zaidi ya saa 5, na kwa vile wametelekezwa, hata jamaa zao hawasaidii angalau kupata walichotengewa na serikali. Wengi wanasema hujikakamua kufika Kapenguria, ila wanaambiwa sio siku ya malipo. Hali kadhalika kitongoji wanamoishi hamna mtandao wa mawasiliano kwa njia ya simu, ni balaa belua. Wakongwe zaidi ya 48 wanahudumiwa hapa, huku idadi hiyo ikionekana kuongezeka kila baada ya majuma mawili. Watawa hao wanaitaka jamii kuwakumbuka wakongwe, nayo serikali ikitakiwa kujenga vituo vya kuwahudumia hasa maeneo ya mashinani. Kadri siku zinavyoenda ndio uzee unaingia. Hivyo basi pana haja kwa serikali kuhakikisha inafadhili mradi kama huu ili kuwapa fursa wazee kupata nafasi ya kuweza kutangamana. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.